Katika utekelezaji wa malengo ya 95 95 95 kwa mkoa wa Morogoro hadi kufikia Septemba 2023 tumevuka malengo haya kama ifuatavyo. Moja, 95 ya kwanza, wananchi wanaotambua hali zao za maambukizi ya VVU baada ya kupimwa ni asilimia 98.8. Naomba tujipigie makofi mengi sana. 95 ya pili, wanaotumia dawa kati ya watu waliogundulika baada ya kupimwa, wale waliogundulika wanaotumia dawa kati ya VVU, kati ya hao ni asilimia 95. Naomba tujipigie makofi tena. 95 ya tatu, hii inaonyesha kuwa kati ya watu wanaoishi na VVU ambao wanatumia za ARV wamefubaza VVU, wamedidimiza, wamefikia asilimia 95.8. Kumekuwa na ongezeko la watu wanaopima VVU katika miaka yote hii, na niomba nitoe takwimu za miaka miwili. Katika mwaka 2021 watu waliopima kwenda mwaka 2022 wametoka watu 226,213 kwa mwaka huo 21 hadi watu 292,000. Naomba nisome hiyo figa vizuri, 226,213, na mwaka 2022 waliopimwa walikuwa watu 292,731. Na katika kuendelea na kutoa huduma za upimaji kwa mwaka 2023 kuanzia Januari hadi Septemba, jumla ya watu waliopima walikuwa watu 100,162. Jambo linaloonekana ni kwamba wanawake waliopima ni wanawake 61,655 na wanaume waliopima ni wanaume 38,497. Waliogundulika na VVU ni watu 1,884, sawa na asilimia 2 ya hao 100,000 waliopima. Aidha, wiki hii inaenda sambamba na kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo leo ni siku rasmi ya kuzindua kampeni hiyo ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na ujumbe wa mwaka huu unasema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu hii inalenga kusisitiza jamii ya Wanamorogoro, wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla kuwekeza zaidi katika kuzuia vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na wasichana, ikiwa ni kundi linalopitia changamoto zaidi za vitendo vya ukatili. Tunaendelea kuhimizana kwamba katika mapambano haya dhidi ya virusi vya ukimwi na VVU, swala la unyanyapaaji ni sehemu kubwa sana, na tukitaka kuondoa unyanyapaaji, elimu ya masuala ya VVU na ukimwi ndiyo na hatua ya kwanza ya kuondoa unyanyapaaji.
Taifa ya kudhibiti UKIMWI inayo furaha sana kuwa sehemu ya maadhimisho haya. Sisi tumefurahi kwa ukaribisho wako uliotupa, na pili, umetuwezesha kufika siku hii. Tumekuwa tukifanya shughuli hii kwenye mikoa mingi, lakini naomba niseme chini ya uongozi wako shughuli hii imekuwa nyepesi na ya mafanikio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru sana tena kwa niaba ya baraza, lakini naomba pia salamu hizi za baraza zimfikie Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya huduma mbalimbali au na fursa mbalimbali ambazo tunapata kama baraza la watu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI, kwa maana Kule kwenye jamii kuna vikundi wezeshi ambao wamepata mikopo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujitegemea na kuendesha shughuli zao, kwa maana kuondoa ule unyanyapaa unaotokana na umaskini wa kipato.